Na mimi nataka niwaambie wana Kisarawe, hakuna wakati ambao umepata bahati kama hii serikali ya awamu ya sita. Inajali wananchi wake kuona kwamba mnapata maisha yanaenda pale. Bwana huyu ananiambia kwa mchakato wa sasa hivi watu 150 wanaenda kuajiriwa, mchakato wa kwanza kujenga kile kiwanda. Na mimi nimemhakikishia aje haraka haraka, hata kama bado mnajipanga nyie, njooni tuanze kusafisha pale, mambo yaende. Tuko full package hapa Kisarawe, tunajitosheleza. Yaani ukija Kisarawe ni kama vile umeenda supermarket. Wewe unatakiwa uwe na mzigo wa kubebea tu, kila kitu unapata hapa hapa. Hutaki tena kwenda huko sijui nini, hapana. Niwahakikishie ulinzi upo wa kutosha. Mnaweza tena, nimesikia wachache wenu hamjaoa, huku kuna Wazaramo wazuri tu. Unaweza ukapata mke hapa hapa, yule umwache huku Dubai, tafuta wa huku huku ili iwe rahisi, mambo yaende. Huku tunakula roko chicken wazuri, usafi. Okay, sawa. You welcome.
Good afternoon, ladies and gentlemen.
Good afternoon, sir.
We have seen actually all areas around Dar es Salaam, and we have found actually there are some benefits, more benefits in Kisarawe district. Of course, for some people they need more close to ocean, but our business is perfect to be here in Kisarawe, and especially environment and close to railway and close to high-speed bus. Everything is, all conditions are created there. So we are happy that finally we reached agreement and we acquire that land which we really need. Conditions are here and we are also here. So thank you, management of the district. Thank you, our actually the seller of the land.
The owner, the seller.
He was also very cooperative and supporting in making agreements. Finally, it's done, and we are together. Tuko pamoja.
Asante sana.
Nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kisarawe kaka yetu Magoti kwa kazi kubwa anayoifanya ndani ya wilaya. Lakini nikuhakikishie kwamba kazi yetu sisi kama watendaji ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza maeneo kwa ajili ya uwekezaji na kuyasimamia. Tunawapokea wawekezaji hao kwa mikono miwili na tutawapa ushirikiano wa kila aina unaotakiwa toka halmashauri. Na kwa maana hiyo nichukue nafasi hii pia kuwakaribisha wawekezaji wengine ambao wana nia ya kuwekeza Kisarawe. Sisi tupo tayari kwa ajili yao. Asante na karibuni sana.
Sasa nani mwenyekiti wa halmashauri kwa niaba ya chama na leta hapa madafu, hiyo ndio itakuwa zawadi yetu hapa. So you can get one, this one very nice. Yes, yes, yes.
Oho.
Sogeza hapa, sogeza tu hapa, hiyo ndio zawadi yao. Ila tuna nani?
Niendelee.
Endelea. Yes, coconut, yes.
Tayari. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha mahali hapa tukiwa na afya, lakini tumie fursa hii kuendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kufungua milango ya uwekezaji. Hii ni ile sasa, njooni muwekeze, njooni mfanye biashara, ulinzi uko salama, kila kitu kipo salama. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tukushukuru sana, umesema hapa wawekezaji waje, wamekuja, wanawekeza, na umesema vizuri, ulinzi upo wa kutosha, matilio yanapatikana, na bahati nzuri hata mwekezaji mwenyewe amethibitisha. Kwanza tupo karibu na reli, lakini pia chochote kinachohitajika Kisarawe kinapatikana, lakini pia tupo karibu na Dar es Salaam ambako ndio soko kuu linapatikana. Kwa hiyo nitumie fursa hii na sisi kuwakaribisha kama mwenyekiti wa halmashauri, kuwakaribisha wawekezaji waje kwa wingi. Kisarawe ni njema, hali ya hewa nzuri, sehemu salama, ardhi ipo ya kutosha. Unaweza hapa kwa mwekezaji ukapata ekari 1000, ekari 2000, ekari 3000. Ni sehemu pekee kwa mkoa wa Pwani unaweza kupata ardhi ya kutosha. Lakini tumie fursa hii kumshukuru sana mheshimiwa mbunge wetu ambaye na yeye anapambana kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha wawekezaji wanakuja. Na kwa fursa ambayo tuko nayo Kisarawe, waziri wa viwanda ndio anatoka katika wilaya hii ya Kisarawe. Kwa hiyo mtapata sapoti kubwa kwa wilaya ya Kisarawe. Tuendelee kushirikiana, tuendelee kuwa wamoja ili Mwenyezi Mungu atufikishe pale ambapo tunakusudia kufika. Niwashukuruni sana, karibuni sana Kisarawe.